Karibu tena mpendwa mtazamaji. Leo tunapitia historia ya Mtakatifu Yohane Bosco, yaani baba wa vijana na mwalimu wa ndoto. Historia yake fupi ni kwamba alizaliwa tarehe 16 Agosti mwaka 1815 Castelnuovo d'Asti nchini Italia, katika familia maskini ya wakulima. Pia alifariki tarehe 31 Januari mwaka 1888 Turin. Huyu anajulikana kama Don Bosco, baba wa vijana. Kabla ya yote, na kuomba usubscribe na kulike na kushare ili tuweze kuendelea. Baba yake alifariki Don Bosco akiwa na miaka 2 na mama yake Margarita Bosco alimlea kwa imani ngumu. Tangu alipokuwa mdogo alikuwa na moyo wa kuwasaidia watoto waliotangatanga mitaani bila malezi. Hivyo akiwa na miaka 20 aliingia seminari akapewa upadri mwaka 1841. Turin wakati huo ilikuwa imejaa vijana waliokuwa wanatafuta kazi na kuishia mitaani, gerezani na uhalifu. Hivyo Don Bosco aliwaona na kusema, hawa si watoto wabaya, ni watoto wasio na mtu wa kuwapenda. Badala ya kuadhibu vijana, Don Bosco alitumia mfumo wa kuzuia unaojengwa juu ya vitu vitatu. Ya kwanza, sababu, mfundishe kijana kuelewa kwa nini ni bora kuwa mwema. Ya pili, dini, mlete karibu na Mungu na sakramenti. Ya tatu ni upendo, muonyeshe anapendwa kweli, si kwa maneno tu. Hii ikawa msingi wa shule, vituo vya ufundi na makambi aliyoyaanzisha. Kazi yake ikakua na kuwa shirika la Wasalesiani. Hekaya na miujiza yake Don Bosco. Ndoto ya miaka 9, yaani usiku mmoja akiwa na miaka 9, aliota ndoto. Aliona uwanja uliojaa wavulana waliokuwa wanatukana na kupigana. Mtu mmoja aliwaambia, si kwa ngumi bali kwa upole na kwa upendo utatawala hawa. Ndoto hiyo ilimfanya aelewe wito wake kuwa baba wa vijana waliopotea. Maisha yake yote alisema ndoto hiyo ilimtokea mara kwa mara kumpa mwongozo. Miujiza ya mkate na chakula. Mara nyingi Don Bosco hakuwa na pesa ya kuwalisha vijana 500 waliokuwa chini yake, lakini kila aliposali na kuwahimiza wawe na imani, chakula kilifika. Mara moja alisema kwa vijana, kula sasa, kesho Mungu atatupa tena. Siku iliyofuata mchango mkubwa ulifika. Uwezo wa kusoma mioyo. Vijana wengi walisema kuwa Don Bosco alijua dhambi zao kabla hata hawajakiri. Hii iliwafanya wawe waaminifu kwake na kubadilika. Alisema hii ilikuwa neema ya Mungu, si uchawi. Ndoto ya nguzo mbili. Mwaka 1886 alipoota ndoto maarufu ya kanisa likiwa baharini kama meli ikipigwa na mawimbi makubwa. Meli iliokolewa kwa kuishikilia nguzo mbili, Ekaristi na Bikira Maria msaada wa Wakristo. Ndoto hiyo imekuwa ishara ya shirika la Wasalesiani hadi leo. Urithi wake. Alianzisha shirika la Wasalesiani mwaka 1859 kwa ajili ya malezi ya vijana. Alianza Dada wa Maria Msaada wa Wakristo pamoja na Mtakatifu Maria Mazzarello. Aliandika vitabu vingi vya malezi na historia ya kanisa kwa lugha rahisi. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1938 na Papa Pius wa 11. Leo anaitwa mtakatifu mlinzi wa wahariri, wachapishaji na vijana. Kauli yake maarufu ilikuwa, niambie kijana wangu, umesali leo? Umekiri? Umefanya wema?
Hivyo ndivyo utakavyokuwa mtakatifu. Asante mpendwa mtazamaji, na hiyo iliyokuwa ndiyo historia ya Mtakatifu Yohane Bosco anayejulikana kama Mtakatifu Don Bosco, somo wa vijana wote, na Mungu akubariki.